Unajua mchezo wa mpira sio mchezo wa maneno wala mchezo wa magazeti sana au mchezo wa kwenye mazungumzo, hapana. Unajua mchezo wa mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, kila mtu anaona nini ambacho kinachofanyika. Wamefanya usajili mzuri, sio Simba tu, hata Yanga wamefanya usajili mzuri na timu nyingi za ligi kuu nyingi zimefanya usajili mzuri tu ukiangalia. Kwa hiyo ule usajili mzuri huwezi kumwaminisha mtu usajili mzuri kwenye gazeti au kwenye TV kwa maneno, hapana. Watu wa sasa hivi wanakaa wana focus kuangalia ule usajili mzuri, kitu gani ambacho anaweza kukifanya kiwanjani kila mtu, sababu kitu kizuri hakijifichi. Unaweza leo hii kinaonekana kizuri kwa sababu ndo kila mtu anakipiga hivi vile vile, lakini kwenye kiwanja watu wanakuta tofauti, ndo unakuta kuna ile sintofahamu. Lakini usajili mzuri utaonekana kiwanjani. Mimi na imani kama wachezaji wazuri kila mtu atakubali uwezo wao, na sitaki kuamini kama Simba inaweza ikamsajili mchezaji ambaye hawamjui au Yanga anaweza akasajili mchezaji ambaye hawamjui au hawakumuona. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Wote waliosajiliwa na Simba wana uwezo na wanajua nini ambacho wanachokifanya, na ndio maana wapo kwenye klabu zile.
Labda kwa mtazamo wako ambao timu za Tanzania jinsi zilivyosajili msimu ujao wa ligi kuu, unaona timu ipi ambayo inaweza ikatoa taji la ligi kuu?
Wowote anaweza kuwa bingwa, kwa sababu huwezi kuzungumza leo hata ligi haijaanza. Wowote anaweza kuwa bingwa. Yaani timu ya aina yoyote ambayo itakaofanya vizuri ndo inaweza kuwa bingwa.
Turudi katika kikosi cha timu ya taifa, Taifa Stars. Kwa sasa kaimu kocha mkuu ni Etienne Ndayiragije pamoja na Suleiman Matola na Juma Mgunda. Nafasi za makocha umezipokeaje kama mchezaji ambaye ulikuwa katika kikosi cha timu ya taifa?
Mimi narudia pale pale, hayo ni maamuzi ya shirikisho na Watanzania kwa ujumla. Kikubwa ni kuwaunga mkono walimu, kwa sababu unajua walimu wote ambao wanakuja kufundisha timu yetu ya taifa wote ni wazuri, na kila mtu anakuja na mbinu zake na anavyojua yeye. Kwa hiyo inategemea na mapokeo ya wananchi, kwa sababu tumetofautiana sana. Hai, mchezo wa mpira ni mchezo ambao unatakiwa uwe na uvumilivu, unatakiwa na hekima pia, kwa sababu tukiwa tunasema kila siku, kwa sababu hata walokuja tutafungwa hii mechi ya mwanzo bado wataonekana hawafai. Hai, kikubwa kwa mchezo, kwa sababu tunaona kila siku hata hizo timu kubwa nzuri bado nao wanafanya vibaya. Kwa hiyo kinachotakiwa si, yani kwa jinsi mpira wa kwetu ninavyouona, yani nauona mbali, kwa sababu kila siku unaona kuna watu wapya wanatafuta challenge nje na Tanzania. Kila siku watu wanatoka nje na Tanzania. Kwa hiyo jinsi gani inaonyesha kabisa sasa hivi mpira wetu na sisi umekuwa. Kwa hiyo kwa kipindi hichi ambacho walimu wao wamekuja wapya, ni kuwapa sapota, kuwaunga mkono, tuwe kitu kimoja ili tuweze kufanya vizuri. Tukishikamana sisi wote wa Tanzania, tukijua nini malengo yetu, tukirudi tena kwa mara ya pili mfululizo AFCON, na imani si miaka yote inayoendelea tutakuwa tunarudi, kwa sababu tutakuwa kuna kitu tayari tushakiongeza, na sisi wenyewe tutakuwa tunajipiga promo wachezaji na nchi yetu kwa ujumla. Kila mtu atakuwa anajua sasa Tanzania kuna nchi inaitwa Tanzania, kuna wachezaji wanatoka Tanzania wana uwezo mkubwa, wana uwezo wa kufanya kitu, kama ambavyo sasa hivi kuna wawakilishi wengi wa Tanzania wako nje wanawakilisha vizuri nchi yetu, na imani kabisa, na tukiongezeka kutoka nje zaidi tutakuwa watu wa tofauti sana na vile ambavyo watu wengi wanatufikiria. Kufunga goli na ile usawazishaji wa goli. Unajua unaweza ukawa unafunga goli, inategemea unafunga goli la ngapi? La nne. Unashangilia vipi? Lakini unafunga goli kipindi gani? Wakati gani? Timu inataka nini? Ndio unajikuta unakuwa una furaha ile kupitiliza, kwa sababu upo nyuma kwa goli moja, dakika ya 80 na unafanya kitu cha tofauti ambacho watu wengi walikuwa hawatarajii kama kitafanyika kitu kama kile. Hebu chukulia picha, hata ungekuwa wewe unafanyaje?
Ukifani wako wa furaha bado upo?
Kwa toka kipindi kile mpaka leo? Hapana, kwa sababu si tayari nishafunga lile la kona, nikaja nikafunga tena, nikafunga tena. Bado tena nitakuwa na furaha ile la kona, wakati kuna furaha zaidi ambayo tayari tulikuwa tumetoka nyuma kwa goli moja, tukachomoa, tukaongeza. Yaani bado furaha, yani unaona jinsi gani. Kwa hiyo lile la kona mimi nilifurahi kipindi kile, yakaisha, tukaja tukafurahi tena 2-1, yakaisha, nikafurahi tena 1-1. Yaani ni jinsi gani nafurahi.
Miaka yote na kila timu wangifunga, kwa sababu mchezaji, sifa kubwa ya mchezaji kwa mpira wetu wa Bongo, ukiwa unafunga basi wewe ni mchezaji mzuri. Yaani wewe ukiwa unafunga tu, yaani wewe ukifunga tu, sio Bongo, dunia nzima. Yaani wewe mchezaji ukishakuwa unafunga basi wewe ni lazima utaonekana.
Kufunga kwako mfululizo katika mechi za dabi za Simba na Yanga kimekujengea kitu gani katika maisha yako ya kimpira na imekupa faida gani mpaka hivi sasa?
Faida kubwa tu, faida kubwa na imenijengea kitu fulani. Unajua unapokuwa unakwenda kufanya kitu ambacho unaamini kabisa mimi nikikifanya kwa ufanisi naweza, basi hakiwezi kukupa tabu. Ni sawa sana, kwa sababu mimi toka nimeanza kuwa nafunga, toka nimeanza kuingia ligi kuu, nimeanza kutoka nipo Mtibwa nafunga. Yaani tayari nilikuwa kuna vitu nilikuwa nishaviongeza, yani kumbe nao uwezo wa kufunga na naweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo ilinijengea vitu ambavyo kila siku mimi nilikuwa nawaza ni mchezaji ambao wa kufunga, wa kutengeneza magoli, wa kufanya hivi, mchezaji wa kujituma, kwa sababu mimi ni siri ya kujituma nilishatengenezwa toka nikiwa mdogo huko na kina Meki na kina Zuberi. Yaani nini washawahi kuniambia mchezaji mzuri ni yule ambaye anajituma zaidi kiwanjani. Usiangalie timu iko vipi, angalia wewe kwanza unafanya kitu gani kuisaidia timu. Ndio vitu ambavyo vimenisaidia mimi.